Baada ya serikali kuwaomba vijana wawe wabunifu, huku ikiahidi kuwapiga jeki vijana wote watakaokuja na mbinu binafsi ama ubunifu wao hapa nchini Kenya, vijana wameonekana kukosa usingizi kwa kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba wanakuja na uvumbuzi tofauti ili kuvutia macho ya Wakenya. Miongoni mwa baadhi ya uvumbuzi ambao vijana wameweza kufanya, hasa tukiangalia kule mjini Nairobi, tunaweza kuona kijana mmoja ambaye ameweza kutengeneza tuktuk ambayo inafanana na ndege, huku akiwa mbioni kujinyakulia kitita kile kilichotangazwa na serikali hiyo ya kwamba kila mbunifu ataweza kuzawadiwa. Mbali na jamaa huyo wa Nairobi aliyejitengenezea ndege, hapa Mombasa tunakutana na jamaa huyu ambaye naye ameamua kutengeneza, amekuja na mbinu yake ya kutengeneza viti ambavyo vinafanana na binadamu, hasa mwanamke. Hebu jione aina ya viti hivi ambavyo vinavutia sana machoni mwa Wakenya, na pia ni biashara yake ambayo kwa sasa anasema anauza. Tulikutana na jamaa huyu kwenye karakana yake akiwa katika shughuli ya kutayarisha viti vyake.
Mimi naitwa Daniel. Yes, hapa ni Mtwapa. Mimi kama mchongaji sanaa nyingi zimechongwa, na mimi kulingana na kapasiti yangu nikaona siwezi kuchonga photocopy, yaani iliyochongwa na mtu alafu mimi niige. Nikaona nianzishe yangu, pengine ndio nitascore.
Na so far wateja wanakuja?
Wateja wapo wanakuja hivyo kidogo kidogo. Kulingana na sehemu yangu niko na nilipo hapa si sana kuonekana kwa sababu unaona palivyo. Kwamba mimi niko mbali na soko. Lakini najitahidi kung'ang'ana nione kama nitaonekana na mimi.
Kwa hivyo mteja pengine akijisikia kuja kununua mali yako ajue hapa ni Mtwapa
Najua hapa ni Mtwapa.
Na nambari yako ya simu?
Namba zangu za simu ziko. Yeah.
Ni hebu tutajie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0720206972.
Oh, namba ya simu.
Yeah.
Kwa hivyo Daniel akiwa Mtwapa, ukipenda this type of carvings za viti.